Tumedhamiria kuwa na maandalizi mazuri mapema na tulidhani pengine tungecheza mapema tarehe 23 ambayo ni siku ya Jumanne, lakini bahati mbaya ratiba imesogea mbele kidogo kutokana na ushiriki wa timu zenyewe. Sisi we are very very proud kushiriki hapa na tunajua kwamba iko sababu ya sisi kufanya vizuri kutoka kwenye mchezo wenyewe wa kwanza. Tunayo imani kwamba tutacheza hatua ya fainali na kwa maandalizi ambayo tumekuwa nayo probably hatuna timu mbaya sana ukikompea timu ambazo tunakuja kukutana nazo.
Ni mazoezi ambayo si ya mwisho tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mchezo ni Alhamis dhidi ya KMKM. Kwa upande wako vile ambavyo mmekuja hapa tangu mmekuja Zanzibar, kwanza umeonaje mazingira ya Zanzibar kwa mara nyingine tena, lakini pia KMKM itakuwa ni mechi namna gani unafikiri?
Tumeshawahi kucheza nao mara moja na wana timu nzuri sana. Tumewahi kucheza nao mara moja, wako vizuri, wako strong, na kama ambavyo unaona huku kwenye upande mwingine kocha amezungumza vizuri, amefafanua vizuri kwamba namna ambavyo wamekuwa wakiunganika wachezaji kutoka timu mbalimbali hizi za huku na kule, wamekuwa wakileta hamasa fulani hivi kwa wao binafsi, kwa sababu wanajua ni namna ambavyo wanaweza kushinda contract na timu kama hizi za Azam na timu zingine kutoka ligi kuu. Ni sehemu yao ya kushowcase na kuonyesha kwamba wanaweza kudeliver kitu gani. Kwa hiyo kwetu tunadhani ni sehemu ya kujifunza, lakini kwao ni sehemu ya kuvuna zaidi. So tunasubiri tu kuona muda, kwa sababu hali ya hewa, mazingira yako safi.
Ni kama watu wanaongelea zaidi Azam FC katika mashindano haya, licha ya kuwa mmekuja na mwingine ambaye ni Simba Sports Club kutoka nyumbani. Unadhani hii pengine itawapa nyinyi zaidi kitu kigumu kuelekea hatua ya fainali ya mashindano haya?
Of course inafanya njia kuwa ya moto na kuwa ngumu zaidi, kwa sababu kwanza suala la kuwa mnatajwa sana, maana yake ni kwamba mna timu nzuri zaidi ya hao ambao mnaenda kukutana nao, ijapokuwa mara nyingi kwenye michuano hii tukishakuwa tumekuja huku Unguja mambo yanakwenda tofauti na vile ambavyo watu wengi wana speculate. Kwa hiyo ikikufanya ujae kichwa utapasuka nyingi, yani hesabu zako zitakuja kufanya utaumia. Kikubwa ni namna ambavyo unaweza kuwa composed, ukatulizana, ukaangalia ratiba vile ambavyo iko, ukaangalia namna ambavyo unaweza kukabiliana nao na maisha yakawa mepesi kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi haitupi wepesi hata kidogo, wala haitupi kubweteka, badala yake inatutengenezea utayari zaidi, umakini zaidi wa kuona hizi mechi tunaziendea vipi.
Kuna mmoja alikuwa anazungumza akaniambia, ukimwona Hashim muulize, mnataka kushiriki, mnataka kulibeba kombe hili. Maana kuna mmoja pengine alisikia kauli yako vibaya akasema tunakwenda kushiriki mashindano haya.
Ili ushinde kwanza lazima ushiriki, lazima uqualify kushiriki. So sisi tumekuja kwanza kushiriki kwenye hatua za awali, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu ile ambalo tumelidhamiria la kucheza fainali liwe, tunalitaka sasa ili kombe tuende nalo Dar es Salaam, kwa sababu kwenye timu nne ambazo zinacheza mashindano ambayo yanaanzia nusu fainali alafu fainali, kwenye mechi tatu ambazo zitachezwa hakuna mtu ana timu na quality yetu.
Kwenye hizi mechi tatu zote.
Kwenye mechi tatu zitakazochezwa, nusu ya kwanza, nusu ya pili na fainali yenyewe, tukicheza fainali sisi hakuna timu ambayo ina mchezo wetu hata mmoja.
Hata moja. Hashim, unafuatilia fuatilia soka la nyumbani tangu umekuja huku, japo hamjaingia siku nyingi sana, lakini kwa sababu ulisema mnataka kushiriki hatua ya, I mean, mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyumbani huko kwenye ligi kuu kuna mechi mvua imekuwa kubwa. Umefuatilia?
Utajua wenyewe. Nimesikia kuna mechi imeahirishwa, lakini utajua wenyewe. Sisi hapa kwenye mechi ambazo zimebaki tunatangaza kiama kwa timu zote ambazo zitakutana na sisi.
Ambayo akiwemo mnyama Lunyasi.
Hajawahi kuwa tatizo kwetu huyo, wala haijawahi kuwa shida. Asubuhi, mchana, jioni. Tena kama saa hizi kwa sababu ndo wamefariki juzi, tutazika sisi mwezi ujao tarehe 9 kwa mujibu wa ratiba. Kwa hiyo mazishi ya paka aliyeloa maji Dar es Salaam yatafanyika huko huko Dar es Salaam, tukiwa sisi wenyeji wa hayo mazishi. Tutazika mwezi ujao tarehe 9, tutapiga kwenye mshono hapo hapo alikopiga wenzetu, na sisi tunataka tupige pale pale.
pale pale
Inawezekana tulikuwa tunapakosa kosa, unajua kuna wakati unalenga hivi hauwaoni.
Ukaenda mpaka CCM Kirumba ile chupu, wanasema chupu chupu ile.
Walikuja huku wakaweka kambi huku sijui nini. Sasa pale kwenye dishi kubwa jamani, pale uwanja mkubwa kabisa, kisinia, watu wanaona vizuri kama Ijumaa tunajibweda biliani.
Kibeseni kile. Watamani Ahmed naye awepo huko sababu nyinyi ndio mnatoka Dar es Salaam. Watu wasio wakasema mbona kama Hashim ndo anaongea sana huko.
Ahmed hajaja, unajua ana majukumu mengi, yeye CEO wa timu, yeye mwenyekiti wa timu saizi, yeye mwenyewe katibu, yeye mwenyewe kiongozi wa mashabiki, yeye mdhamini wa timu. Kwa hiyo inabidi na hakika amebaki daa kidogo amalizie amalizie taratibu za mwisho, au inawezekana kama hivyo vyeo kavivua, basi kaja kajifunika shuka hivi kaingia watu wasijue kama ndo yeye.
Vyote za kwake.
Mpaka lini mashine ile ajiza mashine ya kuongea.
Mashine ya kuongea.
Mashine ya kuongea saizi inasaga kimya kimya huko.
Saizi inasaga.
Hawezi kuongea.
Lakini ukimuona huku bila shaka salamu zake ni kwamba nyinyi
Mimi yule bwana saizi mali ya yatima ile hailiki, unatakiwa tu unamuona, unakaa naye sehemu, mnaongea, mnapiga story. Yaani kama hamna kitu, kumbe ndo unamshughulikia.
Okay.
Yani mnaongea, unamwambia lakini unajua timu yenu nzuri. Yani kuna vitu vitu tu unamtengenezea vidogo vidogo. Yani unamtengenezea tengenezea tu vitu fulani vidogo vidogo fresh.
Kwamba usimtoe kwenye mchezo, hana amani au?
Anaweza akafa yule. Mwenzie alishinda nyingi akazimia. Akifungwa inakuwaje? Sasa huyu kashapigwa mfululizo tena aje afungwe na mimi huku ugenini nyingi. Huku mimi nampulizia tu. Nikipasua moja mbili. Ehe, huku.
Kwa mtakutana finali.
Nafanya finali ninamwombea aje.
Unamtaka Okay.
Namwombea aje. Akitukimbia finali tutakutana tu. Ligi tarehe 9 tutakutana. Hawa wa huku sasa waliokuwa wamebaki tutaingia huku finali na mtu wa huku. Alafu nitawafundisha KVZ wale.
KVZ.
Nitawafundisha wale wengine wale. So maana hawa Sunche na Kapeto.
Okay.
Kwa hiyo nitamfundisha Sunche namna ya kufunga timu za Unguja, nitamfundisha Kapeto naye timu za Unguja zinafungwaje, kwa sababu mara nyingi mimi unajua mechi zote za Mapinduzi nimeonyeshwa na timu za nyumbani. Tunajuana.
Yes.
Wao wanapigwa na timu za huku tena fainali aibu. Kwa hiyo nitaingia nao nitawaonyesha kwamba nitasukuma ndani, tamata KVZ sukuma ndani, kamata sukuma ndani, huku nampa moyo kijana anywe uji atakufa yule ana mawazo.
Kwamba hizi timu zinafungwa. Mmewahi sana Zanzibar lakini.
No, sisi tulikuwa tunajua ratiba ni tarehe 23 mechi ya kwanza, na tulipofika huku kulikuwa na mabadiliko ya ratiba kwamba tutacheza tena Alhamis badala ya Jumanne. Kwa hiyo kwa sababu Zanzibar si kwetu, kuna uwanja huku ni wa kwetu, kajeka tujengea Mheshimiwa Rais Mwinyi, hoteli ya kwetu, Sheikh Said Salim Bakhresa anafanya balaa, basi tukaona inshallah ngoja tufanye kama
Na mkafanya na jambo lile la uzinduzi wa kadi.
tumezindua na kadi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama nyumbani.
Yaani sisi Zanzibar ni home far away from home. Umeona pale tunapokaa pale Hotel Verde pale. Ndo nyumbani kwetu. Kwa hiyo hatuna mawazo. Tunajua kwamba tunawaza kufanya vizuri kwenye hii michuano, at least to compliment mashabiki wetu.
Hashim, nikushukuru sana.
Shukran.
Nikutakie kila la heri.
Asante.